Naomba nitoe tu ufafanuzi kuhusiana na tangazo tulilolitoa kuhusiana na matumizi ya stendi ya Tandala. Stendi ya Tandala ilijengwa na fedha za halmashauri na ni hitaji la wananchi wa kijiji kile cha Tandala, kata ya Tandala, kwamba wanatakiwa kuwa na stendi. Na niseme tu utaratibu wa kuwa na stendi ni utaratibu wa tunasema mipango miji. Mji unapopangwa kila mahali panakuwa na matumizi yake. Kuna mahali patakuwa soko, kuna mahali patakuwa stendi, kuna mahali patakuwa hospitali, shule ya msingi, zahanati, maeneo ya watu kupata burudani, maduka. Kwa hiyo ni mipango ambayo huwaga ipo kuhusiana na kulingana na hali halisi ya eneo husika. Sasa stendi ya Tandala tumeikuta, mimi binafsi nimeikuta, ina miaka imeshajengwa huko, lakini ilikuwa haifanyi kazi. Sasa tulipokuja kuhoji kuonekana kwamba kana kwamba maamuzi ya kujenga stendi yalifanyika, lakini vile vile ikawa stendi haitumiki kwa sababu ambazo pengine zilikuwepo. Lakini sasa ufafanuzi uko hivi. Ni kweli kabisa kwa mazingira tulionayo, hospitali ya Ikonda ni hospitali muhimu sana, ni kituo kikubwa cha huduma kwa wagonjwa na watu wengine wote wanaotumia ile hospitali. Lakini vile vile tukumbuke kwamba tulishaitengeneza ile stendi. Sasa maelezo yako hivi kwamba tumekubaliana tena, tulilipelekesha mpaka kwenye kamati ya fedha ya madiwani, tukakubaliana kwamba ile stendi tuifufue, ifanye kazi, iwe na tija, ili uwekezaji uonekane. Sasa tulichokubaliana ni kwamba magari yote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, magari yote yanayotoka Makete, upande wa Makete, magari yote yanayotoka kuelekea kutoka Njombe, kituo cha kwanza cha kuwashusha abiria wanaokwenda Tandala kiwe pale kwenye stendi yetu ya Tandala. Na hapa tukumbuke kwamba kituo kikiwa Tandala pale, sio maana yake ni kwamba wakimezuia wagonjwa kwenda kushushwa pale hospitali. Kwa hiyo hali itazingatiwa kwamba gari ambalo limebeba mgonjwa mmoja, wawili, watatu ambao wanatakiwa wapelekwe wafikishwe hospitali ya Ikonda, baada ya kushushwa pale Tandala wataruhusiwa kwenda wapi? Ikonda hospitali, kwa sababu mgonjwa anaumwa. Lakini si kwamba watu wote waliopanda kwenye gari wote wanakwenda hospitali, si kweli. Kuna watu wanakwenda Ukwama, watu wanakwenda Ipepo, wengine wanakwenda Tandala pale Ikonda. Yaani si kweli wote wanakwenda eti wanaenda hospitali. Tunataka tushushe pale. Ile wale wagonjwa watakuwa wanahitajika kweli, wanahitaji msaada, hawezi kushuka pale. Basi utaratibu utafanyika, watafikishwa mpaka kwenye kituo cha Ikonda pale hospitali ili waendelee kupata huduma zao. Lakini wengine wote washushwe kwenye kituo cha mabasi cha Tandala. Na lengo pale ni kubwa tu kwamba Ikonda hospitali pale sio kituo cha mabasi, pale ni hospitali jamani, lazima tujue. Leo hapa Njombe tuna hospitali yetu ya mkoa pale, huwezi kusema pale ni kituo cha mabasi. Tuna hospitali pengine ya rufaa kule Mbeya, huwezi kusema pale ni kituo cha mabasi. Huwezi kusema kila palipo hospitali pale ni kituo cha mabasi, hapana. Mipango miji kwa mujibu wa upangaji miji wa Makete, kituo cha mabasi cha mji wa Ikonda pale Tandala kipo pale Tandala. Lakini vile vile nakumbuka tunakubali kwamba kuna nini hospitali. Kwa wale wagonjwa ambao watahitaji msaada kupelekwa hospitali, hiyo haina shida. Lakini tunataka kwanza kabisa watu wote washushwe wapi? Stendi. Baada ya hapo utaratibu mwingine ufuate. Na hiyo ndio ufafanuzi ambao tunaweza kutoa katika jambo hili.